Simanzi, vilio na majonzi na wakati mwingine hata watu kupoteza maisha vitabaki kuwa historia kwa ajali ya mafuriko ya maji katika eneo hilo kama inavyowahi kutokea huko nyuma. Hapa ni eneo la daraja la Kibondemzungu, wilaya Magharibi B, Unguja, ambapo kwa ustadi mkubwa daraja hilo linafikia tamati ya kukamilika kwake siku chache zijazo. Kwa hakika ujenzi wa daraja hilo unakwenda kufungua ukurasa mpya kwenye sekta ya usafiri kwa wendao shamba na warudio mjini. Bila shaka jitihada hizi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo imetumia kiasi cha shilingi bilioni 4 katika utengenezaji wa daraja hilo la kisasa, zinapaswa kuthaminiwa kwa namna moja ama nyingine, kwa kuwa watumiaji wa daraja hilo ni wananchi wenyewe. Bila shaka wanayo ya kusema kama wanavyoeleza.
Na serikali imefanya jambo muhimu na zuri lenye manufaa sana. Ukiangalia mwanzo ilikuwa hapa huwezi kupita. Kama mimi nimechukua watoto kama hivi, siwezi kupita eneo kama hili kwa sababu barabara ni nyembamba na magari ni mengi na gari zenyewe zinapita mbio sana. Lakini sasa hivi naweza kushika watoto kama hivi nikatembea.
Kwa sababu barabara hii hapo kabla kufanywa hivi ishaua watu kiasi watu 4. Kutokana na hali ya maji yanayotoka huko kuja huku. Maji mengi sana, mengi. Ikijaa hapa watu tunazoea kule na kukaa kule, au baadhi ya watu wengine wanapita kusema wanamzitambua wenyewe. Kama huyu ni rais wetu, Mwenyezi Mungu ampe maisha mazuri na mema, awasikilize wananchi wake wanaoyasikitika upande wake na kuwatekeleza mengi tu aliyofanya mzee huyu.
Tunzo tuitumie uzuri tu, tusende kifuja tukaona ndio barabara tena tukawa tunafuja tunakwenda tunavyotaka. Tuitumie vizuri.
Kwa upande wake, mhandisi Cosmas Msola ambaye ni msimamizi wa daraja hilo amesema kwa hatua kubwa limekamilika.
Sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho mwisho. Sitaki kuelezea historia ya hapa, bila shaka mnaifahamu. Tuko kwenye hatua ya mwisho mwisho ya kukamilisha eneo hili. Ilikuwa ikamilike mwezi wa 4, lakini bahati mbaya mwezi wa 4 hakukamilika kutokana kulikuwa na mvua, na mwezi wa 5 ikaendelea mvua. Kwa mwezi wa 7, wa 6 tukaendelea, lakini kukajitokeza tatizo jingine la upatikanaji wa mchanga. Hii ndio tumekwenda taratibu. Sasa hivi ndio tumefikia hapa. Lengo la serikali kwamba barabara zetu kuu zote ni kujenga njia kama hizi.
Naye Nasoro Ramadhani Koroa, mhandisi mkuu wa kampuni ya Meko, amesema barabara hiyo imezingatia viwango vyote vya kimataifa, hivyo anaamini kuwa haitakuwa na shida yoyote ile.
Tuko kwenye 90% ya progress yetu. Tunashukuru Mungu na pia tunashukuru kuwa chini ya usimamizi mzuri kutoka idara ya barabara Zanzibar. Hivyo naamini kutokana na usimamizi mzuri uliofanyika tumezingatia viwango vyote, kwa sababu kila kinachofanyika kuna testi tunachukua na tuna meet requirement zake. Kwa hiyo naamini iko kwenye ubora unaotakiwa. Napenda kuipongeza serikali pia kwa kutekeleza design hii. Naamini kwa Zanzibar design hii iko hapa tu. Hilo napenda pia kuipongeza serikali.
Aisha Juma, Island TV.